Vyetu ni katika ulimwengu na roho, all the principalities ndio vita vyetu.
Okay.
Sisi, mimi hapa kuna vitu vingi sana ambavyo nikiviongea hapa Watanzania watabaki wameduaa. Wawezekana Watanzania wanaona tu habari ya watu kuwa against tuzo na nini. Kuna mambo mengi sana yanapelekea watu kuwa against hizi tuzo. Issue sio tuzo. Hebu niambie kitu kibaya kuhusu tuzo ni nini?
Kwa hii ni personal issue
There is a lot of personal issues.
ambapo kuna kina Asma, kuna issue za maslahi ya kwenye media kumiliki na nini.
Asma husiki. Asma ni mdogo wangu. Asma ni mdogo wangu. Asma ni mdogo wangu.
Au ukisema Asma ni mdogo wako, kwa zile rumors na nini hazina.
Okay,
Hizo ni rumors tu. I'm making it clear. Asma ni mdogo wangu kabisa yani. Na mtu yoyote akitaka kudate naye inabidi anione mimi.
Baada ya kuibuka hizi rumors kwamba nyie ndio owner wa tuzo hizi, rumors zilizopo mtaani sasa hivi kwamba kuna baadhi ya wachekeshaji ambao pia wanapanga kujitoa kwenye hizi tuzo. Wewe kama founder wa Cheka Tu na moja kati ya watu ambao pia umeinspire vijana wengi sana kuingia kwenye uchekeshaji, unawashauri nini ambao pia pengine wana plan kwa ajili ya kujitoa?
Mipango sio matumizi. Inawezekana watu wanapanga.